Simama. Unaelewa? Unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaangalia kushoto tena. Ukiona magari hakuna ndo unafanyaje? Ila kama magari yanatembea ni mpaka afanyaje? Magari yasimame ndo ufanyaje? Safi. Lakini kitu kingine ambacho nataka niwafundishe watoto wazuri, kuna kivuko cha askari. Na tunashauri kukiona kivuko cha askari? Tunakijua kivuko cha askari? Umetoka shuleni, unataka kuvuka barabara, umemwona askari kasimama barabarani, unamfuata askari, sawa eh?
Ndiyo.
Unamsalimia, unamwambia afande, naomba ufanyaje? Naomba univushe. Basi afande yeye atakushika mkono, atakuvusha barabara. Sisi tumeelewa watoto wazuri?
Ndiyo.
Ukiwa unatembea barabarani, unatakiwa kutembea upande wa kulia wa barabara. Tumeelewana?
Ndiyo.
Unatembea upande gani?
Wa kulia barabara.
Ukiwa unataka kuvuka barabara. Tunaelewana watoto wazuri?
Ndiyo.
Kuna aina tano ya vivuko barabarani. Tunaelewa?
Ndiyo.
Ukitaka kuvuka barabara, unatafuta sehemu salama ya kuvuka barabara. Na sehemu salama ya kuvuka barabara ni alama ya pundamilia. Tunaijua wote watoto wazuri?
Ndiyo.
Alama gani?
Pundamilia.
Ukiwa unataka kuvuka barabara, unatafuta alama ya pundamilia. Unafanyaje? Lakini ukiwa barabarani unatembea, ile alama ya pundamilia haujaiona, si ndio? Wala ile alama ya pundamilia haipo barabarani, si ndio? Unaweza ukamfuata mtu mzima unayemuona mtu mzima, si ndio eh?
Ndio.
Unamuomba afanyaje? Lakini kuna kivuko kingine kinaitwa kivuko cha taa. Tunakijua?
Ndiyo.
Tunakijua kivuko cha taa? Wapi? Hata hapa shuleni msio mnaenda kucheza kule, si ndio?
Barabara.
Msiende kucheza kule barabarani. Kule barabarani ni hatari, unaweza ukagongwa na gari, unaweza ukapata ukavunjika mguu, unaweza ukapata shida nyingine yoyote. Usiende kucheza barabarani, sawa eh? Ukifanya hivyo tutaendelea kujiweka sisi wenyewe salama barabarani. Tumeelewana eh?
Jeshi letu la